Baada ya KTN kuangazia taarifa ya familia moja ambayo iliyogeukia mbwa na kumla hapo jana, sasa serikali imeanza harakati za kupeleka misaada katika maeneo ya Turkana, maeneo ambayo yameathirika na baa la njaa. Mapema hii leo maafisa wa serikali walisafirisha misaada ya chakula hadi eneo la Lokichak huko sehemu ya Turkana ya Kati. Wakati huo huo, serikali imejitetea kuwa imechelewa kufikisha misaada katika baadhi ya maeneo kufuatia ugumu wa usafiri hadi maeneo hayo. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Misaada ya mahindi, maharagwe, mafuta na unga wa uji ilipowasili na maafisa wa serikali ikawa afueni kwa wenyeji wa Turkana ya Kati, eneo la Chokochok. Lakini wimbo wao haukuwa sherehe ya kuona chakula baada ya miezi mingi, ila huzuni kwamba wamesahaulika na hawajui ruzuku nyingine kama hii ambao ni kama tone la chozi katika bahari itawafikia lini tena.
Hiyo yote haiwezi tosha, kwa sababu ni kitu ya leo na kesho ingine hakuna, ama jioni hata hakuna.
Hii leo wenyeji wa eneo bunge la Turkana ya Kati wamepokea magunia 700 ya mahindi, magunia 300 ya maharagwe kwa eneo bunge lote la Turkana ya Kati, hii ikiwa mara ya kwanza kwa wenyeji wa hapa kupokea misaada ya chakula tangu baa la njaa kwa kumba.
Kwa wiki tunalala kwa siku 3 au kwa 4, kwa moja tunapata chakula. Hata unga ndio tunapata huko, alafu tunaleta hapa, tunaleta makoma, alafu tunatoa pombe hiyo kitu, alafu tunaweka hapo, ndio tunakula naye.
Kulingana na serikali, maeneo mengi hayajafikiwa na msaada wa chakula uliotolewa.
The other thing is to work with the county governments and the members of parliament to identify the people who are in need, because some counties are very vast, like Turkana, and so you may be reaching one side and leaving out another side.
Takwimu za serikali zinaashiria kuwa idadi ya waathiriwa baa la njaa imefikia watu 1684. Kwa ujumla, wizara hiyo imetaja kutuma misaada magunia 26,360 ya mahindi, maharagwe magunia 22,000, mchele na mafuta katika maeneo yote yaliyoathiriwa na baa la njaa. Tayari ripoti za baadhi kufariki kufuatia baa la njaa Turkana zimechipuka. Agnes Penda, KTN Leo.
Tukiwa bado kwenye masala ambayo yanayofungamana na yapi ya kupewa kipaumbele, wakati hifadhi kuu ya visima vya maji ya kiwango kikubwa chini ya ardhi vilipogunduliwa mwaka jana, serikali ya Kenya, mtazamaji, ilitangaza kuwa hifadhi hiyo ya maji ina uwezo wa kumudu mahitaji ya maji katika kipindi cha zaidi ya miaka 50 ijayo kote nchini. Lakini miezi michache baadaye, visa vya kusikitisha vya Wakenya kuchinja na kula nyama ya mbwa kutokana na njaa vimeripotiwa katika eneo hilo la Turkana. Je, serikali imesahau majukumu yake muhimu ya kuleta maendeleo humu nchini na badala yake kuzingatia masala ya siasa kwa sana? Mwanahabari Mohamed Mahmud na taarifa hii.
Taswira kama hii ya mwanamke kulazimika kuandaa nyama ya mbwa kama chakula kwa familia yake kutokana na njaa ni ya kusikitisha na kustaajabisha, hasa ikizingatiwa kuwa idara husika ziliarifiwa kwa wakati ufaao kuzuka kwa ukame na baa la njaa katika eneo la Turkana. Kwa sasa Wakenya wameachwa na maswali chungu nzima, huku serikali ikitarajiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa mikakati kabambe imewekwa kukabiliana na matukio kama haya.
And the problem with this is that they have only 3.5 years left because they have already burnt 1 year. But for them to take one whole year to settle, in my own thinking, does tell you that they probably are taking things a little unseriously. It's maybe because they believe we'll be here for 20 years.
Licha ya kutoa ahadi kwa Wakenya kupitia manifesto zake, serikali ya Jubilee imesalia tu kuchangamkia masuala ambayo yanawaathiri wao binafsi, ikiwemo kesi za ICC, siasa za mwaka 2017 na kukithiri kwa madai ya ufisadi kama mradi wa ujenzi wa reli na kuacha Wakenya katika njia panda wasijue waegemee mti upi.
We are likely to see a situation where many other Keters will emerge. Like when the other Keter came up and say the people who fixed Ruto at ICC are still in government. I believe that That Keter spoke on behalf of the Deputy President.
Na si hayo tu, kuna ishara ya kupuuzwa kwa masuala muhimu yanayoathiri Wakenya, ikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha, uhaba wa chakula na maendeleo nchini.
We heard that the president had called a special press conference at State House. Many of us were delighted in thinking that perhaps the conference was being called to declare a state of emergency on the matter that's going on in Turkana, where people are dying of hunger, women are feeding their children on dog meat, and the situation is dire.
Kuna umuhimu wa wahusika wakuu serikalini kuwajibika hata zaidi, kwani ni jambo la kusikitisha kwa taifa la Kenya linalopata mvua kwa misimu mitatu kwa mwaka kuathiriwa na baa la njaa, na hata miaka 50 baada ya uhuru Wakenya wangali wamesalia katika minyonyoro ya ahadi tupu na kutowajibika kwa viongozi. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Na mtazamaji, tutaendelea kuzifuatilia taarifa hizi. Tukiachana na hayo, maafisa wakuu wa polisi King'ori Mwangi, Gideon Muoki Kimelu pamoja na Peter Musanga Pamba sasa wamepitishwa na Tume ya Kitaifa ya Huduma za Polisi inayo wakagua zaidi na kupitisha kuwa wanafaa kuendelea na majukumu yao. Watatu hao walifanyiwa uchunguzi zaidi dhidi ya utendakazi wao kufuatia lalama za Wakenya. Mwenyekiti wa tume hiyo Johnston Kavuludi sasa anawataka walio na ushahidi wowote dhidi ya maafisa hawa wa polisi wanaofanyiwa mahojiano ama wanaofanyiwa upekuzi kuyafikisha mbele ya tume hiyo.
Congratulate the three officers for being found suitable and competent to serve in the National Police Service. I also want to indicate that by the fact that we have cleared these three officers, it gives them the freedom to be able to continue discharging their duties and functions as defined in the law. The public should desist from giving information calculated to fix officers, as the vetting exercise is not a witch hunt, but a noble exercise which is aimed at reforming the National Police Service.
Mtazamaji, taarifa hiyo imeingia studio tu hivi sasa ya kuwakagua wala sio kuwapekua maafisa hao. Tukiachana na hayo, waendesha magari katika barabara kuu ya Thika kuelekea jijini Nairobi hawakuwa na budi ila kutafuta njia mbadala baada ya polisi walipokabiliana na wahudumu wa matatu. Mvutano wao ulianza pale mhudumu mmoja alipouawa na polisi. Nako sehemu ya Mai Mahiu huko Naivasha, mali ya thamani iliharibiwa wakati wafanyabiashara wa mchanga walipokosana na wanaopakia mchanga. Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara kuu ya Thika. Katika maandamano yaliyoambatana na makabiliano makali kati ya polisi na waendesha matatu hawa, milio ya risasi ilisikika. Vilipuzi vya kutoa machozi vilitumika ili kuwatawanya waandamanaji hao ambao walifunga barabara hiyo kwa saa kadhaa.
Kumsutibiri sisi wenyewe watu wa matatu tukakuja hapa. Kukuja hapa OCS wa Kasarani ndio alikuja na akakuja na karau wake. Walikuja tukawakataza kuchukua mwili, tukawaambia vizuri, lazima tujue kenye huyu ameuliwa.
Kilio chao kilikuwa kimoja tu, kutaka kukamatwa kwa wahusika wa mauaji ya mmoja wao anadaiwa kuwa mikononi mwa maafisa wa polisi kabla ya kifo chake. Naibu kamishna wa polisi Moses Ombati alisema kuwa uchunguzi unaendelea kubaini ni nani aliyehusika katika mauaji hayo na hatua kuchukuliwa. Kwingineko mjini Naivasha, mvutano uliibuka baina ya wauzaji mchanga na kundi la vijana 100 wanaopakia mchanga kwenye malori. Vijana hao wanadaiwa kuteketeza lori tatu na mashine ya kupakia mchanga eneo gharimu zaidi ya milioni 50, sababu kuu ikiwa ni ongezeko la shilingi 300 hadi 100 ada ya kupakia.
Ile safu ni ya milioni 14 na pia imeungua. Hizo magari tatu na safu, hakuna ile gari inaweza rudi kazi.
Wanabiashara hao waliarifu kuwa wanatafuta ilani ya mahakama kusitisha vijana hao kuhusika na biashara yao. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Kambi ya wakimbizi ya Kakuma imefurika kupita kiasi chake kutokana na idadi kubwa ya wakimbizi wanaokimbia uhasama Sudan Kusini waliofika idadi ya 130,000. Hii inafuatia siku chache tu baada ya kusitishwa kwa mapigano na kutiwa saini mkataba wa makubaliano ya kurejesha amani nchini humo kati ya serikali ya Sudan Kusini na waasi. Hofu iliyoko sasa ni kuzuka ama kumezuka ugonjwa wa ukambi katika kambi hiyo, huku baadhi ya wale ambao wameathirika wakitengwa.
Hii ndo taswira halisia katika eneo la Madapal, mpaka wa Kenya na Sudan Kusini. Mamia ya raia wa Sudan Kusini wakikimbilia usalama wao nchini Kenya. Jana pekee wakimbizi 400 kutoka Sudan Kusini waliwasili katika mpaka wa Kenya ili kuyakimbia mapigano yanayoendelea nchini mwao, hata baada ya taarifa kutoka Addis Ababa kuarifu kwamba kuna mwafaka ulioafikiwa ili kusitisha vurumai kati ya serikali ya Salva Kiir na waasi. Wakimbizi hawa hawana wabebacho ila kumbukumbu tu.
They found someone has been killed down. They told them to eat that person and they have eaten that meat. Even they are in Ulmis. I saw them with my two eyes.
Nyakweth aliweza kuiokoa roho yake moja, hangewafikia watoto wala mumewe. Tumaini lake ni kuwaona kambini Kakuma. Huko ndiko wanakoelekea baada ya kukaguliwa afya yao.
They have seen 7 suspected cases of measles. They have been put into quarantine, treated at Lokichokio Hospital.
Kunao waliojaliwa kujifungua njiani. Nyakan Kelu alipata msaada kutoka kwa wakimbizi wenza na kumpa jina mwanawe Nyasana, kumaanisha atakayeolewa na mtu mkubwa. Ombi lake ni kwamba Nyasana atakuwa na hatimaye kuwa na kizazi bila ghasia. Watendewayo Sudan Kusini si ya mja kuyashuhudia.
Rape cases is too much. They rape a lot of people, ladies, and they rape also small kids under age of 14, 15.
Mbali na wanaume wao kubaki nyumbani ili kuupigania udongo wao, wanawake wao wanasema kwamba alama zilizoko milini mwao huwaponza wengi na kuwatambulisha kwa maadui.
We pretend like we don't know. You deny your tribe. They find you, you have been cut like this way, you are from nowhere. They take you away from where you are going to.
80% are children and few mothers.
Kambi ya Kakuma ina uwezo wa kuhifadhi wakimbizi 130,000, ila kwa sasa imefurika furi. Takriban raia wa Sudan Kusini 11,000 wamepokelewa hapa tangu Disemba 21 mwaka jana. Ni kutokana na wingi huu ndiposa mikurupuko ya magonjwa, uhaba wa chakula na bidhaa nyinginezo umekumba eneo hili. Msaada wanaopokea hapa ni wa muda tu, wakisubiri siku ya kurejea kwao. Na je, ifikapo siku hiyo?
They tell us that we should go back home. We went and we lose so many people.
Kufikia sasa takriban watu 10,000 wameuawa huku wengine 700,000 wakifurushwa makwao kutokana na athari za vita hivyo vinavyolikumba taifa hili changa zaidi duniani. Lofty Matambo, KTN Leo.
Kwingineko, seneta wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko Mbuvi alijumuika na waathiriwa wa mkasa wa moto wa Sinai mahakamani ili kutafuta haki na hata kulipwa kwa fidia ya shilingi bilioni 25. Kwenye kesi hiyo ilibainika kwamba hadi sasa afisi ya mwanasheria mkuu haijatoa mwelekeo kuhusiana na fidia hiyo. Seneta Sonko hakuweza kuficha hisia zake pale alipobubujikwa na machozi, pengine kutokana na jinsi idadi kuu ya waathiriwa walivyoachwa na kumbukizi. Kwenye rufaa hiyo aliyowasilisha Sonko mwenyewe ni kuwa maisha ya waathiriwa hao yaliathirika pakubwa, huku jumla ya watu 128 wakipoteza maisha yao. Kesi hiyo itasikizwa tena Machi 13. Kwenye masuala ya siasa, mtazamaji, ndani ya chama cha ODM lipo swali ambalo linaloulizwa ikiwa kuna demokrasia chamani humo au la, huku kiongozi wa chama hicho Raila Odinga akijitenga kwa kudai kwamba hana nia yoyote ya kutatiza uchaguzi wa chama utakaofanyika mwezi ujao. Hatua ya baadhi ya vigogo kujiondoa kwenye kinyang'anyiro imechukuliwa kama kushurutishwa kufanya hivyo. Ni taarifa ambayo mwanahabari mwenzangu Franco Otieno Anaichambua na kuangazia mtazamo wa mchambuzi Martin Oloo.
Huku siku ya uchaguzi wa chama cha ODM ikibisha hodi, chama hicho kimevutia gumzo mitaani na kwenye maeneo ya watu kustarehe, haswa kutokana na baadhi ya vigogo wa chama hicho kujiondoa katika kinyang'anyiro cha kuwania nyadhifa kuu. Mchambuzi wa siasa Martin Oloo anasema ni dhahiri kwamba kiongozi wa chama Raila Odinga anao mkono wake kwenye mambo haya.
All pointers are that he would rather have this candidate come from Coast, or especially for Secretary Generalship. And the obvious thing is that actually he does have a list.
Wandani wa chama cha ODM wamearifu kwamba Raila Odinga yuko makini kukipa chama hicho sura ya Kenya kwa kuwashauri viongozi kutoka Nyanza kutosimama kwa wingi ili kuwapa nafasi wagombezi kutoka maeneo mengine nchini kuwania nyadhifa hizo na hivyo basi kukipa nguvu chama.
The only constant thing is the absence of democracy. Anytime you've seen elections in ODM, it's either people are scrambling for seats in the auditorium. Remember the last one where people were fighting and their preferred candidates. The strongest base for ODM is Nyanza. To argue against that, or even to say that the Nyanza people should not struggle to have a position in the party, is to disenfranchise them, is to actually deny them an opportunity to own a party.
Ni chama ambacho shughuli zake zimewavutia walioko ndani na nje ya familia nzima ya ODM, vyama vikuu vinavyopambana nacho kwenye ulingo wa siasa vikiwa makini kujua jinsi mambo yatakavyoenda kwenye chaguzi hizo.
Mmoja ya wale ambaye amesimamia haki.
Frank Otieno, KTN Leo.
Mtazamaji, hapo awali nilikuarifu kwamba kambi ya ama